Uhali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya Diamond Platnumz Chibude Chibude Simba kutoka mbuga ya Tandale kuweza kuposti picha akiwa kwenye muonekano wake huu mpya. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuposti muonekano wake mpya akiwa na dread. Kwa muda huu ameachia madredi, amekuwa ni marefu sana ukiacha zile za kitambo kile alizozitoa, sasa hizi zimekuwa ndefu, watu wameanza kumfananisha na Burna Boy. Lakini maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya Diamond Platnumz kuweza kuposti picha hizi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Lakini mwanadada mlimbwende kabisa kutoka Ghana, huyu anaitwa Fantana, moja ya issue ambayo iliendelea kuzungumziwa sana baada ya Diamond Platnumz kukiss, kupiga denda na Fantana. Sasa Fantana ameamua mfate kabisa Diamond Platnumz, mpenzi wake huyu, na kuja kuandika komenti, na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wameandika komenti kwenye ukurasa huu wa Diamond Platnumz. Lakini komenti yake ikiwa ni ya kwanza kabisa akisema kwamba yes, yes papi, akaweka emoji za makopa kopa, kisha akamalizia kwa kuweka emoji ambazo ameshika mdomo, ameshika mkono mdomoni. Lakini sasa mkali wao G alikuja akasema kwamba mzalie kaka yetu basi na wewe, yani umzalie kaka yetu Diamond Platnumz na wewe uwe kwenye orodha ya wanawake ambao wamemzalia Diamond Platnumz. Moja ya maombi ambayo mkali wao ameweza kumwambia Fantana baada tu ya kuweza kuandika komenti yake kwenye ukurasa huu wa Diamond Platnumz. Sasa watu wameendelea kuandika maoni yao, kama huyu hapa akaja akasema kwamba The Africa King Simba, lakini huyu akasema kwamba tuliza kibindo hicho jamani. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema wifi wa mchongo sasa, pumbavu zako wewe, jinga kabisa, utukome, toka pepo jini kabula, mbwa wa miguu 10, kunguru mweusi wewe, msimwambie maana yake. Huyu ameweza kumtukana eti wifi yao wa mchongo huyu. Lakini huyu hapa akasema kwamba njoo uone mambo huku jamani, Fantana amemfuata Zuhura mpaka Bongo. Lakini huyu akasema oya shem kama shem, fanya urudi mwaya, tumekukosa sana huyo. Lakini huyu hapa akasema kwamba Simba tell him. Lakini huyu hapa akasema Diamond wewe ni kiboko, ukitaka kumpeleka mtu mjini ni dakika 0 tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba tumtaki jamani. Lakini huyu akasema kwamba Shemela huchezi mbali wewe. Lakini huyu akasema shobo kwa Kiingereza ni nini jamani? Lakini huyu hapa akasema kwamba ukileta shobo kama hizo sisi wabongo tunakulaga, hatujui kukaa. Weka akilini hiyo, mtoto wa Bongo Dar es Salaam tena Tandale mmoja. Lakini huyu hapa akasema kwamba nakukubali sana. Lomi wa Johnson akasema kwamba King Lion, akaweka crown ya King Zeiwani, are you ready? Lakini huyu hapa akasema kwamba Black Soldier huyo. Baba Levo alisema Black Soldier. Lakini huyu hapa akasema kwamba sasa hiyo Black Soldier haiandikwi hivyo Kiingereza. Haiandikwi hivyo Kiingereza na lita hapa halina kazi jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba jamani, Fantana ni mchokozi kweli kweli, Fantana ni kiboko kweli kweli, Fantana wewe ni balaa. Lakini huyu hapa akasema kwamba Fantana ni mchokozi jamani. Lakini huyu akaandika maoni yake akidai ya kwamba Fantana huyu ataliwa tu na Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba we mzuri sana unafaa kwa kaka yetu. Lakini huyu hapa akasema kwamba we naye unataka kumpa pressure Zuhura, Suhula huna lolote wewe. Lakini huyu hapa akasema wewe ni mzuri sana unafaa kuwa na kaka yetu, lakini papi kocha mtoto wa mfalme mwanae Babu Seya. Lakini huyu hapa asante wifi. Lakini huyu hapa akasema kumekucha jamani.
Lakini huyu akaja akasema mzalie kaka yetu jamani, tunakupenda tunakupenda sana. Yani inapaswa amzalie kaka yetu ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa hiki kinachoendelea kati ya Fantana na Diamond Platnumz, da, kwa kweli ni huzuni. Lakini huyu hapa akasema kwamba toa ngoma wewe, acha kutuletea ngonjera. Lakini huyu akasema kwamba asa tumehama kwa Asake, tumehamia kwa Burna Boy. Akaweka emoji za kucheka, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Lakini Watanzania ambao tuko Kampala tujuane kwa emoji jamani. Lakini huyu akasema kwamba kwa kutupia huku acha Zari atake mtoto mwingine. Anasema kwamba kwa kutupia huku acha Zari atake mtoto mwingine, yule badesti wake anavaa funua ni jambe na kanzu kama mtoa azana. Eti badest ambaye ni Shakibi anakwambia anavaa funua ni jambe kama mto na kanzu kama mtoa azana. Jamani, watu wana matusi jamani, watu wana mambo. Hebu andika maoni yako huko chini kwenye uwanja wa komenti ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.